Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu nikujulishe kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati mchana huu. Kinachoendelea kule, tunaambiwa kwamba mwanajeshi wa Israeli ameuawa katika mpaka wa Lebanoni. Jeshi la Israeli linasema kwamba mwanajeshi mmoja ameuawa katika mapigano katika mpaka wa Lebanoni pamoja na Israeli, huku wanajeshi wawili wakijeruhiwa vibaya. Jeshi la Israeli limeanza uvamizi wake wa ardhini dhidi ya kundi ambalo linaungwa mkono na Iran na Hezbollah nchini Lebanoni siku ya Jumatatu iliyopita kwa mapigano ya mara kwa mara ya kuvuka mpaka na tangu wakati huo. Wakati huo huo, jeshi hilo la ulinzi limesema kwamba limefanya mashambulizi dhidi ya kundi la Hamas ambalo walikuwa wakiendesha shughuli zao ndani ya hospitali Al-Aqsa huko Delhi katikati katika ukanda wa Gaza. IDF imesema vituo hivyo vya kamandi vilitumiwa na Hamas kupanga mashambulizi dhidi ya wanajeshi wa IDF nchini Israeli. Imesema kwamba inachukua hatua za kuwalinda raia kabla ya shambulizi, ikiwa ni pamoja na matumizi sahihi kabisa ya silaha, uchunguzi wa angani pamoja na taarifa za ziada za kijasusi. IDF imeongeza kuwa huu ni mfano zaidi wa Hamas wa utumiaji mbaya kabisa wa miundombinu ya kiraia kinyume na sheria za kimataifa. Na tunaambiwa kwamba makombora manne yamerushwa kuelekea Israeli kutoka kusini mwa katika ukanda wa Gaza muda mfupi tu uliopita. Jeshi la Israeli limesema hayo. Makombora matatu kati hayo yalinaswa na jeshi hilo la anga la Israeli, huko moja likitua katika eneo la wazi kabisa. Wanasema hilo inadaiwa wakati Israeli imeanza kumbukumbu za mashambulizi ya Oktoba 7, wakati watu wenye silaha wa Hamas ambao walivamia mpaka wa Gaza na kuingia Israeli, takribani watu 1200 waliuawa na wengine 250 walichukuliwa mateka. Israeli imeanza mashambulizi ya anga katika maeneo ya Gaza kujibu mashambulio hayo na baadaye kutuma wanajeshi katika eneo hilo. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba watu 10 wamejeruhiwa katika mashambulizi ya Hezbollah kule kaskazini mwa Israeli. Watu 10 wamejeruhiwa na makombora ambayo yamerushwa kutoka Lebanoni katika miji ya kaskazini mwa Israeli wa Haifa pamoja na Tiberias usiku kucha kuamkia leo hii, kulingana na huduma za ambulensi za Israeli. Majeruhi kadhaa walipata majeraha kutokana na vipande vya makombora, vioo pamoja na madirisha, huduma za kiblesi zimeongeza. Makombora hayo yameshambulia mgahawa, nyumba pamoja na barabara kuu. Jeshi la Israeli limesema kwamba kuwa linachunguza jinsi makombora ya Hezbollah yalivyoweza kupenya katika mifumo ya ulinzi wa anga wa Israeli. Mpenzi mtazamaji, wakati Israeli ikiwa inakabiliwa na makombora hayo kutoka kwa Hamas pamoja na Hezbollah, tunaambiwa kwamba makumbusho yamefanyika mwaka mmoja tu tangu kutokea kwa mashambulizi ya Hamas. Asubuhi ya leo watu wamerejea kwenye maeneo kulikofanyika mashambulio wakati tamasha lilikuwa likiendelea la Supernova huko Belize kusini mwa Israeli, ambako zaidi ya watu 350 waliuawa na Hamas mwaka mmoja uliopita. Wakati huo huo, jamaa walishikilia picha za wapenda wao wakiwa katika tamasha hilo. Wengi katika sherehe hiyo wamevalia fulana zenye picha za wapendwa wao. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mwanamume ambaye anakumbuka maisha mazuri kabla ya vita kuwaua mwanae, mama pamoja na dada yake pale Gaza. Anasema maisha katika eneo la Gaza ambayo yalizingirwa kabla ya vita hayakuwa rahisi kabisa, lakini anapokumbuka siku za nyuma, huku akiwa ameshika picha za watoto wake wanne wakitabasamu. Ahmed Yunisi ambaye anakumbusha maisha kuwa yalikuwa ni mazuri sana. Anasema kwamba nilikuwa nalenga kujiimarisha, nilinunua nyumba na nilikuwa na udhibiti wa kifedha. Anasema nilikuwa nikipanga maisha bora kabisa ya baadaye kwa watoto wangu, niliwapenda na kuwapeleka shule bora kabisa ya chekechea. Familia hiyo iliondoka nyumbani kwao maeneo ya Nazareti katikati mwa Gaza wakati wanajeshi wa Israeli waliposonga mbele, lakini walikuwa wamejikita salama vya kutosha kabisa na kurejea. Kisha mwezi mmoja uliopita nyumba yao ilishambuliwa na mashambulizi ya anga ya Israeli. Ndani ya sekunde chache tu, anasema tulikuwa tumezungukwa na moto na kunaswa katika vifusi. Ahmedi anasimulia akiwa Kando ya hospitali. Anasema mwanaume mwenye umri wa miaka 6, Hausani, mvulana mchangamfu ambaye alipenda kuendesha baskeli yake na kumfanya baba yake kuwa na kazi hapa na pale kwa ajili yake, aliuawa. Jamaa mmoja alibeba maiti yake kwenye shuka nyeupe huku Ahmed akitiririkwa na machozi. Mama pamoja na dadake Ahmed pia waliuawa. Yeye pamoja na mke wake na watoto wao watatu walisalia, waliungua vibaya na binti moja alipoteza miguu yake. Nataka kujua ni kwa nini, Ahmedi anamwambia mpiga picha kutoka katika kampuni ya BBC. Anasema sisi ni raia na hatuna tishio lolote. Sasa wanasema hamu kuu ya Ahmedi ni kuondoka pale Gaza kutafuta matibabu bora kwa familia yake. Kama ningeweza ningeondoka na kuwapeleka kutibiwa nje ya nchi, anakwambia kabla ya kitu kingine chochote. Anatuambia kwamba natumai kutoka kwa Mungu kwamba vita hivi vitakoma leo hii kabla ya kesho. Israeli hairuhusu waandishi wa habari wa kimataifa kutoka katika mashirika ya vyombo vya habari ikiwa ni pamoja na BBC kufikia huru ya Gaza kabisa. Wanasema kwamba waandishi wa habari wa Palestina wameripoti kutoka ndani ya Gaza tangu kuanza kwa vita, lakini makumi wameuawa na kujeruhiwa na kutoweka. Mpenzi mtazamaji, tukiwa bado tupo katika ukanda huo huo wa Mashariki ya Kati, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba jeshi la Hezbollah limesema kwamba lina imani kabisa kwamba linaweza kuzuia uvamizi wa Israeli. Katika taarifa mpya ya kuadhimisha mwaka mmoja tangu mashambulizi ya Oktoba 7 ya Hamasi, kundi la Hezbollah limesema kwamba lina ujasiri katika uwezo wake wa kuzuia uvamizi wa Israeli na limeapa kuendelea kupigana. Kundi hilo lenye makao yake makuu Lebanoni linashirikiana na Hamasi na yote yanaungwa mkono na kufadhiliwa na Irani. Hezbollah ambayo imeelezea matukio ya tarehe 7 Oktoba kama ni ya kishujaa, ikisema kwamba yatakuwa na athari za kihistoria katika eneo hilo. Amesema kwamba hakuna mahali kwa Israeli huko, inasema na lazima iondolewe, haijalishi itachukua muda gani. Hezbollah pia inalaumu Marekani pamoja na washirika wake kwa ghasia huko Gaza pamoja na Lebanoni iliyofuata shambulio la Hamas la Oktoba 7. Hezbollah pia inalaumu Marekani pamoja na washirika wake kwa ghasia huko Gaza pamoja na Lebanoni iliyofuata shambulio la Hamas la Oktoba 7, wakisema kwamba wanawajibika kikamilifu kabisa. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa pia mlipuko umeua Wachina wawili karibu na uwanja wa ndege wa Karachi, Pakistani. Raia wawili wa China wameuawa na takribani watu 10 wamejeruhiwa baada ya mlipuko kutokea karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jinnah katika mji wa Karachi pale Pakistani. Ubalozi wa China nchini Pakistani umesema kwamba kulikuwa na baadhi ya majeruhi katika eneo hilo katika kile ambacho wanakitaja kama ni shambulio la kigaidi, ingawa jumla ya vifo bado haijajulikana na vijawekwa wazi. Ubalozi umeongeza kuwa mlipuko huo umelenga msafara wa waandishi wa habari wa China ambao wanafanya kazi katika mradi wa umeme katika mkoa wa Sindh nchini humo.